Sinodi ya Mwanza ni mwanzo.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristu. Basi ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waumini, wazee wetu na wastaafu wetu, na nanyi wanachama wa vyama mbalimbali vya kitume katika kanisa kwa kuenzi siku hii na wiki hii ambayo ni ya pekee katika jimbo letu, tunapofanya na kutekeleza mikakati ya kijimbo ya kuliwezesha jimbo letu. Nichukue nafasi pia kumshukuru Padre Ngeleja kwa mafundisho yake mazuri. Ametueleza vyama maelezo kadhaa kuhusu hivi vyama vyetu wazee. Ametuelezea jinsi ambavyo inaeleweka katika kanisa. Ni chama cha Mtakatifu Agustini, lakini majuzi Baba Mtakatifu aliandika jambo hilo kuhusu wazee, babu zetu na bibi zetu, na akatuelezea historia ambayo haimo katika maandiko, katika Biblia, lakini imo katika maandiko mengine. Ni matakatifu lakini hayakuwekwa kwenye Biblia na yameandikwa na mitume na wale wafuasi wa mitume ambao wengine waliandamana na Yesu mwenyewe, lakini baadhi waliandamana na wale ambao waliishi na Yesu mwenyewe. Tukaelezwa juu ya Yoakimu na Ana na jinsi walivyopata mahangaiko, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu akawajalia. Ni dhana ambayo watu wengi tunayo, kukoswa mtoto inakuwa kama ni aina fulani ya laana, lakini sisi tunaelewa watoto ni paji la Mwenyezi Mungu, anakupa au anakunyima. Yote ni ya nani? Ni ya Mungu, yote ni ya Mungu. Wako watakatifu waliokoswa mtoto, lakini ni watakatifu na waliishi vizuri, na msalaba huo waliupokea. Kuzomewa huko na kushangawa huko walikupokea. Bila shaka jamii yetu sasa hivi inazoea, inaelewa kwamba kupata mtoto ni zawadi ya Mungu, lakini na kutokupata pia ni Mungu mwenyewe anapenda. Kumbe Yoakimu na Ana walipitia mahangaiko hayo, lakini hatimaye unaona wanatuzalia Mariamu mama yake Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo wazee wetu, hizo ndizo nyenzo ambazo mnapaswa kuzitumia kuwafariji katika maisha yenu ya uzee, kutafakari maisha yenu ya uzee na umuhimu wenu katika jamii. Tumepewa hayo mambo 10, kwa kweli ni mazuri, kwamba uzee ni kama magereza kwa wale vijana. Ni magereza kwa sababu gani? Ukiingia huko unafundishwa kujirekebisha, lakini unarekebishwa. Uwepo wa wazee na maisha yao jinsi yalivyo, hata usiposema, hata usipokemea, watu wakiona wanasema hapa lazima nijirekebishe, hapa lazima nijisahihishe. Lakini mnapewa nafasi pia ya kukemea, pia ya kushauri. Unaona, mambo hayo ni muhimu, nyie wazee wetu myaishi. Na wanarejio, nafikiri hawa wote wanatoka Nyasaka kwa sababu mlivyokuwa mna wametutolea Hapa mzuri kweli wa mambo ambayo sasa hivi yanafanyika. Watoto wetu wanaibiwa, watoto wetu wengine sehemu zingine wanauawa, wanatolewa figo. Kuna vitu vingi vya ovyo vinafanyika katika ulimwengu. Nyie wazee, babu na bibi, mnakaa na watoto hawa muda mwingi, watoto wenu wakiwa wameenda pengine kazini au kutafuta kitu. Lazima na nyie hapo pamoja na wengine macho hawaoni, wengine miguu ni ya shida, lakini bado mna wajibu wa kuwalinda watoto na kuwafundisha wasiwe watembeaji, wazururaji. Japokuwa yanaweza yakatokea. Kwa mfano, majuzi mtoto alikuwa ametoka asubuhi kwenda kanisani kutumikia, anaenda kutumikia, watu wakamnyakua, wakamweka huko nyuma ya nini, ya buti la gari. Wametoka huko kilomita karibu 40 50, wamefika nafikiri mazingira fulani huko karibu Buzuruga huko kwenye wakaenda sijui kunywa chai. Mtoto sasa anazinduka kwa sababu anawawekea madawa, akajisikia akaona yuko kwenye giza giza hivi nini, akagonga hivi likafumuka, akatoka. Unaona, akajificha mahali fulani, anawaona. Unaona, wametoka pale wakaanza kuangaza angaza macho kumtafuta, hamna, yeye amejificha. Walipoondoka ndo akaomba simu kwa mtu fulani, naomba nimpigie simu mama. Amekariri namba za wazazi wake, niko huku. Hajawahi kufika Mwanza, akahisi tu nafikiri huku ni Mwanza. Unaona, kumbe ndugu zangu, nyie wakubwa, wazazi wetu, ndugu zetu, huo nao ni wajibu mwingine, kwa sababu watoto wetu watachukuliwa. Moja ni kwa sababu ya uzembe wetu, lakini vile vile wanaweza wakachukuliwa. Kwa mfano kama anayeenda kusali, wewe mzazi hapo huko mzembe kwa vipi tena? Ameenda kanisani huko, ameenda sijui. Yaani jamii ndugu zangu sasa hivi imeharibika, sijui tunaenda wapi. Unaiba mtoto, wanawapeleka sijui wanawapeleka wapi huko. Basi ndio hivyo. Ni washukuru pia vyama vya kitume kama alivyosema padre hapa kweli, kwa jimbo letu kula Mwanza, nafikiri vyama vya kitume mnajitahidi. Hatujasikia migogoro migogoro mikubwa. Hapa na pale unaweza ukasikia kituko fulani, lakini ukikieleza vingine vya watu tu kusikia vya zamani au vya mahali fulani, basi kila mara wanapokutana na askofu wanajaribu kuvieleza eleza. Askofu tena naye anajaribu kufuatilia hata havioni tena, lakini basi ndio hivyo tunavyoishi. Lakini kwa ujumla vyama vyetu mnajitahidi, na kwa kweli mjitahidi kutokuiga mambo mengine kutoka kwa wengine. Sisi Wakatoliki ni jitu kubwa. Ukatoliki lenyewe linaigwa tu, sio kuiga, na hasa kuiga yale ya ovyo. Sisi ndio tunapaswa kuigwa, na tumeigwa sana, tumeigwa sana katika historia. Siku hizi wakati mwingine unaweza ukashangaa ukashindwa hata kutofautisha kati ya Wakatoliki na wasio Wakatoliki wakiwa juu huko kanisani.
Lakini ni vitu ambavyo huko walipoanza walivikataa kabisa, lakini leo wanaviiga. Pengine kwetu sisi inaweza ikawa ni heshima kwamba pengine wanakaribia na wanataka kuja, wanataka kurudi, lakini sisi tena kuwafuata kwa mambo yao, mambo yao yale, kwa kweli tunaharibu, tunaharibu. Na wakati mwingine pengine tunafikiri hivyo hasa tunapoona wana umati mkubwa wa watu. Ni ndo nyakati hizi. Nyakati hizi kitu kibaya kiovu wakati mwingine kinavutia. Huwa nawaambia kinavutia, dhambi inavutia, uovu unavutia leo, unavutia. Sasa unaona kwa mfano watu ambao wamesababisha watu wakafa, lakini bado anafuatwa tu, anafuatwa tu. Unajiuliza ni kitu gani? Pengine basi ndio mipango ya Mungu, anataka kutufundisha kitu pia. Lakini pia labda na sisi wenyewe tunataka kufundishwa sisi, viongozi, wachungaji, upande wetu sisi wa Katoliki, pengine hatujafanya vya kutosha, hatujafundisha vya kutosha, tumeshindwa kufuatilia watu wetu kwa karibu. Kwa hiyo wanadakwa na wengine, wanadakwa na malimwengu na wanalazimika wayafuate. Kwa hiyo kama wanaangamia ni kosa letu sisi. Watu wangu wanaangamia kwa kukoswa maarifa. Maarifa hayo walipaswa kupewa na nani? Na sisi ambao leo pengine tunajivuna na ndio kila sababu ya kujivuna kwamba ni Wakatoliki, kanisa mama ambalo chimbuko lake ni Yesu mwenyewe akawaachia wakina Petro mpaka leo. Unaona? Kwa hiyo tufundishe, na tunapohimizana kufundisha sasa sisi wachungaji na nyie waumini, wazee wetu, vyama vya kitume, tufundishe kweli imani ya kweli, na tufundishe na watoto. Na kingine kweli ningependa kusema, nyie vyama vya kitume, mnapoenda huko kusali, kweli mimi nafurahi kuna watoto hapa mmekuja nao, ni kitu kizuri. Kuna sala zingine, kwa mfano wakati mwingine huwa na pita pita hata kwenye nani yetu humu, unakuta waumini wenzangu wengine wanagongesha vichwa na yani anafanya vitu fulani fulani. Ukianza kumfundisha mtoto vitu vya namna hiyo, unaweza ukamharibu. Nendeni nao kwenye Legio Maria, kwenye nini, Moyo Mtakatifu wa Yesu, wakasali. Alafu wakimaliza kusali waacheni waanze na kucheza pia. Yale mengine ambayo ni ya kuzidizidi sana mpaka kwamba nimetokewa, nimemuona na mama sijui na nini, unataka kumfanya mtoto huyu, unataka kumlazimisha na yeye aanze kuona. Ana miaka michache tu ameanza na kuona, ameona nini? Lakini mfundishe, umkuze, akue, akomae katika ukomavu wake. Basi Mwenyezi Mungu akifikisha miaka 11, 12 huko, anaweza akaanza kuona. Basi katoto kadogo tu kanalazimishwa na kenyewe kaone. Unaona? Lakini twende nao kwenye Moyo Mtakatifu, twende nao kwenye Legio Maria, twende nao kwenye, kwa sababu baadaye hao hao ndo tutakuja tupatemo mapadri. Tunahangaika na mapadri wangu hapa, unajiuliza sasa nani awe mlezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu? Ukiwacheki Nani awe Legio Maria? Yaani hata mwingine mwisho anaweza akawa akaitwa tu mlezi, lakini hafanyi chochote. Mnakutana lini? Endeleeni huko huko. Muwe mnakuja mnatoa ripoti, basi ni mambo ya namna hiyo tu, lakini kwamba analea, anaelekeza, mtoa mafungo, sijui nini, hamna. Kwa sababu kumbe hawa watu hawakulelewa toka mwanzo wakivijua hivi vitu. Nyie wazazi ndio mnawaandaa huko. Mimi kuja kumwambia padri leo hii na wewe uwe Legio Maria na uipende Legio Maria, hata kuipenda kwaya tu. Na mkuta mwingine anapambana na hawa, pambana hasa, hajui chochote kwenye kwaya hii, yeye anapenda kusikiliza tu. Wana mahangaiko gani? Wanapitia vitu gani? Hamna. Kwa hiyo tuwalee. Basi mimi nawashukuru sana kwa uwepo wenu na nawashukuru pia kwa ukarimu wenu. Hapa naona mmetoa 5,057,000. Nawashukuru waliojitahidi, Moyo Mtakatifu wa Yesu nimeona hapo ni milioni 2, na wengine nilisikia Charismatic, unaona, na Kingo kwa sababu anahusiana na vyama vya kitume akazidi kuhimiza kwamba jamani, mjipange, ikiwezekana mzidishe. Unaona mahitaji kwa kweli ni mengi. Father Ngereja hata halmashauri ya walei tu kijimbo hawakuja, si wewe ndo kiongozi wao? Wewe umekuja peke yako, wao wako wapi? Unaona Rozari hai mlipaswa nyie kuwa mnajua wako wapi, wanakuja au hawaji. Unaona vitu vya namna hiyo. Mahitaji nasema ni mengi. Kwa mfano hata sasa hivi mimi nimeanza kufikiria, sisi tuna seminari za kitaifa ambapo tunapeleka vijana wetu kusomea kuna kuanza malezi. Majuzi tu kwa sababu ya vijana kuwa wengi, tukaamua askofu wa Kahama akatupatia majengo yake mengine hapo Kahama, tukafungua seminari nyingine ya Kahama, lakini hazitoshi. Sasa hivi nina vijana kama 20 hapa, tumepeleka majina ili wachaguliwe, wengine wameachwa, sio kwa sababu hawafai, nafasi hazitoshi. Na majimbo mengine hivyo hivyo, wengine wameacha watoto 10 wa seminari 10, wengine 8, wengine wa Sasa unajiuliza hao tutawapeleka wapi sasa? Kwa hiyo hapo kila jimbo lazima lianze kuchemka kichwani. Na mimi tayari ni mawazo ninayo, kwa sababu sasa mimi sipendi kushindwa. Kwa nini niwapokee alafu ni wabaki? Unaona, itabidi nianzishe mradi wa ujenzi kabisa. Nianzishe kitu cha namna hiyo, na pengine nitarudi kwenu hivyo hivyo. Naweza nikawaambia Legio Maria nawapa hiki kitu, yaani kwa mwaka mzima mniletee hiki, Karismatiki hiki, wazee na nyie okoteni huko kutoka kwa watoto wenu, na nyie na naomba hiki, kwa sababu sina jinsi. Naona kabisa na jana tulikuwa Geita kule, nikawa na wacheki wenzangu maaskofu, tunatofautiana bwana. Mwingine naona ni kama amerizika rizika hivi, wamebaki wangapi? Yani yeye na yeye na mambo yake tu, lakini yani nikawa naona inaniuma mimi. Nimekuja tunatokea huko na tafakari kweli kichwani, Kweli lazima tu tupate jibu, lakini jibu hilo lazima tulitoe kutoka kwenu. Nyie ndo mtuwezeshe kujibu mahangaiko haya. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa ukarimu wenu na ninawatakia kila jema na Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.